Naitwa Anna Kimaro, ni mshabiki wa Yanga. Nazungumzia tukio la tarehe 30 ambayo itafanyika Mwanakalenge. Itakuwa na michezo ya aina mbili, kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Mimi nikiwa kama mshabiki napenda kuwakaribisha mafansi wote wa Yanga popote walipo waje watushangilie, maana tunaamini ushindi ni wa kwetu na tutashinda. Tusiwaogope wa makolo, ni wa kwetu, tumeshazoea kuwakanda.
Bwana, tarehe 30 kuna tukio hapa Bagamoyo.
Yeah.
We kama mshabiki, umejipanga vipi?
Yani nimejipanga vizuri sana, niseme tumejipanga vizuri na timu yetu ya Simba imejipanga vizuri sana.
Ndio.
Tarehe 30 tunaenda kuwa na tukio pale Mwanakalenge.
Ndio.
Yes, tuko Simba na Yanga.
Yes. Au ukiwa kama mshabiki pia una neno gani la kuambia wapinzani wako ukiwa kama wakiwa kama watani wa jadi?
Au Yanga. Yaani Yanga wajipange.
Ndio.
Kama waliliwa na Azam, wakaliwa na Tabora, sisi tarehe 30 tunaenda kuwala kama anavyokula hizi chips. Na kisha tunawapiga hizi 5.
Ngapi? 5 mkono.
Bila huruma. Yaani 5 bila huruma. Unajua 5 eh? Kwa hiyo wajipange. Tunawapiga afu tunaenda kuwapoza makurunge kwa kasiki bengo.
Sawa sawa. Na kauli mbiu yenu ikoje?
Yes. Kauli mbiu yetu mtoto kautaka. Na Yanga wameutaka na wataupata. Yaani
Mtani kaupata, kautaka.
mtani kautaka na ataupata tarehe 30. Umeona hizi chips anavyokula? Hivi. Hivi. Si umeona? Ndio tutakavyowala Yanga.